Na women rep na senator mpaka mkachagua rais. Hao viongozi wote jukumu yetu ni kukazana na mambo ya maendeleo. And I want to say without any fear of contradiction, any leader who is encouraging early political campaigns does not wish our country well, because we cannot be a country that campaigns from day one, year one to year five. We must have seasons. And therefore, it is unfortunate and unpatriotic to put the country on a campaign mode. Lakini kwa sababu kuna demokrasia, kama hawatasikia waendelee na mambo yao, hatuna shida. Ile maneno ambayo tuko na shida nayo kidogo vile vile kama serikali, nimesikia viongozi wengine wakisema ya kwamba sijui kutakuwa na nini huko mbele to 2027, ati tena Kenya itakuwa na machafuko ya kisiasa. Kuna watu wanatabiri vita. Nataka niwahakikishie wananchi wote wa Kenya kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais William Ruto ya kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa wa huru na haki. As government, we will go out of our way to make sure that the election and the people's choices for all seats, the election is peaceful, democratic, free and fair, because that is what the Constitution demands of us. And I also want to ask the people who are prophesying violence to warn them that our country has gone through very painful moments in the past because of political violence, and we will not want our country to go back there. Utterances by leaders from any political persuasions, prophesying violence, those utterances are unpatriotic and they threaten the security of our nation. Mimi nimepata bahati, nimekuwa na nafasi nyingi za uongozi. Unajua watu wengi wameingia uongozi juzi na wanafikiri hii mambo ni rahisi. Hii mambo ya uongozi ni mambo ngumu, and sometimes experience is a very good thing. Mimi nimekuwa senator, nimekuwa kiongozi wa wengi kule Senate, nimekuwa deputy speaker for years, na nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Na hii miaka miwili imepita kabla nikuwe deputy president, nimekuwa interior minister. Na nimeona changamoto nyingi ambazo nchi yetu inapitia za kiusalama. Kule Lamu kwa sababu ya Al-Shabaab, Northeastern Al-Shabaab, North Rift bandits. And I want to tell you, fellow Kenyans, good people, watu ya Teso, peace, stability is priceless. Amani haina gharama. Peace is priceless. I have seen the suffering of communities because of banditry, because of Al-Shabaab terrorists. And in 2007, those who are old enough, you know what our country went through because of irresponsible leadership. And I want to say without fear of contradiction, we cannot allow incitement to violence by any leader, not now, not in the future, because this country learned the hard lesson in 2007. Na wale wanahubiri vita waambiwe ya kuwa hakutakuwa na vita. I promise you there will be no war. There will be no violence. There will be no violence in 2007. There will be no violence at any other time in the future.
We learned our lessons, never again. Nchi yetu itakuwa ya amani, tutakuwa watu wa demokrasia na tutaendelea na mambo ya uchaguzi, lakini mambo ya vita haitawezekana tena. Ndugu wa nchi moja, wa taifa moja kupigana kwa sababu ya mambo ya siasa na uchaguzi. We will not allow it to happen. Na hakuna tofauti ya wale wanahubiri na kutabiri vita na wale magaidi wa Al-Shabaab na wale bandits wa North Rift, wote ni hatari kwa usalama wa taifa. Anybody preaching violence and prophesying violence and threatening war and violence is as dangerous as the bandits of the North Rift and as the terrorists of the Lamu Enclave and Northern Kenya. Those who have made our people suffer and shed blood. So we will not allow. Hiyo mambo ingine ya siasa wafanye. Wakitaka kutusi serikali watusi ni sawa, kama hiyo ndio style yao. Wakitaka kutofautiana na rais ni sawa. Lakini mambo ya vita, my friend, not in Kenya. Try elsewhere, not in Kenya. Na umejua nimekuambia mimi nimekuwa interior minister, I know what I'm saying. We cannot allow our country to go backwards. Haiwezekani. Mtu apige siasa yake, aseme ile ako na tofauti na rais, ako na tofauti na serikali, ako na tofauti na mtu mwingine. Akimaliza hiyo mambo yake ya kuleta mambo tofauti, aende nyumbani kwake alale, akuje tena kesho aendelee na siasa. Lakini mambo ya vita haitawezekana. It's not possible. Mungetaka Kenya ikae na amani? Mungetaka Kenya ikae na amani? Mnakemea wote ambao ni manabii wa vita na ambao wanasema nchi yetu itasambaratika kwa sababu ya vita. Wacha nione wale wanasema nchi yetu ikuwe na amani 2027 and beyond. Mimi nawashukuru sana. Mungu awajalie, nitarudi.